Yanamulikwa, lakini cha msingi ni watu ama madereva wawajibike wanapokuwa barabarani. Na gavana wa Machakos Bi Wavinya Ndeti ameonya wanaochafua mazingira kaunti hiyo. Wavinya alizungumza katika kambi ya chifu eneo la Athi River wakati alipozindua shughuli ya usafi kaunti ya Machakos. Wavinya pia ameonya wenye nyumba wanaoachilia maji taka kwenye mito na maeneo yasiyofaa, akisema hali hiyo inahatarisha maisha ya wakazi.
Moving forward, heavy penalties will be meted on those who deliberately litter and clog our drainage system. Wewe ukipatikana umetupa uchafu hapo kwako, utashikwa, utalipishwa ama upelekwe kotini. Na hapo hakuna mchezo, si ndio? Because tukikuwa na environment chafu, watoto wanakuwa wagonjwa. You see, we must also think about our children. Mnatupa uchafu hapo, watoto wanakuja kuchezea hapo. We end up spending so much money kutibu watoto pale Mlolongo. You know where the main road is. Yaani mtu ameenda na wheelbarrow hapo, amebeba takataka, anamwaga ikuje ianguke hata kwa main road. Surely, is that right? Yule atashikwa, atafungwa. Ukishikwa ukitupa takataka, because you're making me spend a lot of money on treating people.
Na mtazamaji, kutoka kwa Bi Wavinya hapa Machakos, tuelekee ama tutamatishe taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Bila shaka hatuna la ziada mtazamaji, mengi zaidi ni kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1 KTN leo Wikendi. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri njema, kwaheri.